Shaka kuzungumzia ziara hii ya Azimio One Kenya katika pwani ya Kenya bila shaka, na wamesema kwamba watakuwa katika uwanja wa Tononoka. Kumbuka kwamba siku ya jana Kenya Kwanza walikuwa wanataka kuandaa mkutano, lakini kukakuwa na vuta ni kuvute. Tunasubiri tuone itakuwa namna gani wakati ambapo Azimio wakiwa ama wakiwasili katika maeneo yale. Vile vile Rais Uhuru Kenyatta ambaye ni mwenyekiti wa Azimio One Kenya yuko pwani ya Kenya. Nur.
Naam, kweli kabisa. Nakumbuka kwamba anaendelea kuzindua miradi katika eneo hilo la Pwani na sasa yuko tu Mombasa. Naelezwa kwamba Kevin Mutai yupo tu tayari sasa, tuungane naye. Kevin.
Naam, shukran sana Nur. Kwa hakika ni kipindi cha lala salama kwa wanasiasa katika ukanda huu wa Pwani. Mgombea urais katika muungano wa Azimio One Kenya akiwa katika pilka pilka zake za mwisho kunadi sera zake kwa kazi pwani ya Kenya hivi sasa. Raila Odinga akiwa pamoja na mgombea wake Martha Karua wako katika kaunti ya Lamu. Naarifiwa kwamba walianza kunadi sera zao katika kisiwani Faza na kisha baadaye wataelekea Mpeketoni kabla pia ya kuweza kuvuka katika eneo hilo kuingia katika kaunti jirani ya Kilifi. Lakini muhimu zaidi ni kwamba Raila anajaribu tu kusisitizia umaarufu wake katika maeneo haya. Kumbuka kwamba kwa muda mrefu amekuwa akiungwa mkono katika siasa zake katika kaunti zote sita za Pwani, eneo ambalo ametaja kuwa ni ngome yake, na hivi sasa anaendelea kunadi sera zake katika eneo hilo la Lamu, eneo ambalo lina wapiga kura zaidi takriban 100,000 na maeneo mabunge mawili, hususan katika harakati ya vile vile kutaka wale wapiga kura kuunga mkono wagombea katika muungano wa Azimio, muungano ambao ina vyama 26, mojawapo ikiwa ODM na Jubilee. Vile vile wakiwataka wakazi eneo hilo kuweza kuunga mkono azma yake ya urais, akisema kwamba ni wakati wake wa kuchukua uongozi wa taifa. Vile vile Raila Odinga akiwa kaunti moja na Rais Uhuru Kenyatta, samahani, kiongozi wa taifa ambaye pia amekuwa katika mstari wa mbele kumnadia sera Odinga. Rais Uhuru Kenyatta yuko katika ziara yake ya kuzindua baadhi ya miradi ukanda huu wa Pwani, vile vile bila kusahau kwamba amekuwa katika mstari wa mbele akielezea wakazi wa eneo hili sababu zake za kumtaka Odinga aweze kumrithi, mojawapo ikiwemo ni kwamba anasema kwamba anamwamini Raila Odinga ili kuweza kufanikisha baadhi ya miradi ambayo serikali yake iliweza kuanzisha sio tu hapa Pwani bali pia katika taifa zima. Na pia kukutaja ni kwamba baada ya kukamilisha ziara yake kaunti ya Lamu, vile vile Odinga ataweza kuzuru kaunti ya Kilifi, kaunti ambayo imekuwa katika mstari wa mbele kuweza kuingia katika jaribio tu la kujaribu kuwarai wakazi eneo hilo kuingia katika mrengo wa Kenya Kwanza wakiongozwa na gavana Amason Kingi. Kumbuka kwamba Kingi alikuwa mdani wake Raila Odinga katika siasa zilizopita, lakini hivi majuzi aliweza kuondoka katika muungano wa Azimio na chama chake cha Pana. Hivi sasa yuko katika mrengo wa Kenya Kwanza. Imekuwa ni njia panda kwa viongozi hao wawili, Odinga akimsuta Kingi akisema kwamba ni yeye aliweza kumpamba kisiasa, ila tu kumbwaga baadaye wakati wa lala salama, wakati ambapo alikuwa anamhitaji sana katika kutafuta uungwaji mkono katika kaunti hiyo, na vile vile tarajia Odinga kuweza kujaribu kuangazia baadhi ya masuala ambayo Kingi amekuwa akimkashifu kwamba amekuwa ni kiongozi ambaye asiyeweka maslahi ya wakazi wa eneo hilo. Kingi hivi majuzi aliweza kudokezea hayo akisema kwamba katika mrengo wa Kenya Kwanza basi kuna yale masuala muhimu ambayo angependa wakazi wa eneo hilo waweze kuzingatia kama vile kilimo na hata kuweza kufufua viwanda. Ni masuala pia ambayo tutamtarajia kiongozi na mgombea urais katika muungano wa Azimio One Kenya Raila Odinga kuweza kuangazia na kutoa ahadi zake kwa wakazi wa kaunti ya Kilifi. Na kisha katika mkutano mkubwa zaidi, na ni mkutano ambao unatarajiwa kuvutia umati mkubwa wa watu, mkutano ambao utafanyika katika uwanja wa Tononoka kuanzia mida ya saa 9 hivi mwendo wa alasiri, wakati Odinga atafika hapa na wandani wake wakiongozwa na gavana wa kaunti Mombasa, Gavana Ali Hassan Joho. Wamekuwa katika mstari wa mbele wakimpigia debe Raila Odinga katika sio tu kaunti ya Mombasa bali pia katika maeneo mengine ukanda huu wa Pwani. Maandalizi yanaendelea katika eneo hilo la Tononoka, na muda usiokuwa mrefu mtazamaji tutaelekea katika maeneo hayo ili kuweza kukufahamisha zaidi ni yepi ambayo yako pale, ni watu gani ambao wamefika, wanasiasa gani.
Ni wakazi, idadi ya watu ambao wamefika kwenye uwanja huo, ikiwa ni siku tu moja baada ya naibu rais William Ruto kuweza kukamilisha mkutano wake katika uwanja huo wa Tononoka. Kwa hivyo mtazamaji, salia papa hapa, tutakupa zaidi mengi na kwa kina katika hapa runinga yako ya NTV ili kuweza kukufahamisha kutokana ama kuhusiana na ziara yake Raila Odinga pwani ya Kenya.
Na pengine Kevin Mutai, swali moja tu nikuachie uondoke. Siku ya jana tuliona kwamba kulikuwa na vuta ni kuvute ya Kenya Kwanza kutoingia Tononoka. Leo Azimio anasema kwamba anaelekea Tononoka vile vile. Je, wamekubaliwa ama bado kutakuwa na vuta ni kuvute? Kwa haraka tu.
Kama kutakuweko na chochote, swala la jana ilikuwa ni tofauti kwa sababu ikizingatiwa kwamba kiongozi wa taifa Rais Uhuru Kenyatta pia alikuwa katika maeneo haya akiweza kufanya kampeni zake hapa kule eneo bunge hili, hususan eneo bunge la Mvita. Lakini kwa sasa kila kitu iko shwari. Wale ambao wanashughulika na kuweza kupanga jukwaa hivi sasa washafika pale, wanaendelea kazi yao. Hadi sasa hatujapata ripoti kutokana na mkutano huo wa Azimio kuweza kuzuiliwa ama kupatikana mushkili yote. Kwa sasa kila kitu kiko shwari na tuelekee hapo kukupasha zaidi.